Bwana Yesu asifiwe. Leo Jumapili ya mwisho wa mwezi ambayo kwa ratiba zetu tumeitenga kuwa ni Jumapili ya ndoa na familia, na ndivyo ilivyo. Leo tuna ndoa mbili na chumba mbili katika ibada ya leo. Ndoa moja imefika, nyingine haijafika, na ni kawaida ndoa kuchelewa, lakini ikija tu mtanipa taarifa kwamba inakuja, kwa maana kwamba ratiba yetu inakwenda kama ilivyokuwa. Na leo sio siku ya kununa, leo ni siku ya kufurahi. Hata kama kuna jambo limekukwaza, mezea kwanza basi, tuondoke humu ndani. Ukitaka kukutana nalo huko nje, shauri yako, lakini humu ndani ni furaha, ni raha, ni amani kwa Bwana Yesu Kristo. Furaha nyingine ni za kulazimisha, yaani usipolazimisha haiji. Unasikia, unataka kufurahi, unataka kufurahi, baadaye ukifurahi, baadaye inakuwa kweli, inakubali. Kwa nini? Kwa sababu furaha ni dawa, ni tiba kabisa. Kila chumba ina familia, maharusi, kila harusi na familia. Kwa hiyo tuna familia nne zimo humu ndani, na mmekutanishwa leo na hawa wachumba na wanandoa ambao ni siku yao na ni siku yetu kwa ajili yao. Ndio maana tumetoa kipaumbele kwamba kama alivyosema, ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Huwezi kuiheshimu ndoa bila kumheshimu Mungu katika ibada ya ndoa. Kwa sababu ya dharura, tunaweza kufunga mara nyingi Jumamosi, ndio ndoa zinafungwa Jumamosi, na sisi tumesema kwamba ndoa tutafunga Jumapili iwe ni sehemu ya ibada, tena ibada inayolenga ndoa na familia, kumpa Mungu heshima, kwa sababu kabla ya dini haijakuwepo ndoa ilitangulia kuwepo. Kabla ya dhambi haijakuwepo ndoa ilitangulia kuwepo. Hivi una habari hiyo? Vitu vingine vyote vimefuata, lakini ndoa ni ya kwanza. Kwa hiyo kama Mungu alitoa kipaumbele kwa ndoa, basi na sisi tufuate mfano wake. Ujumbe wa leo ni virutubisho vya imani. Virutubisho vya imani. Na huu ni chakula cha wote: maharusi, wachumba, wajane, watalikiwa, watelekezwa, wagane, vijana, wote wote. Hakuna anayebakizwa nje ya ujumbe huu. Ndio maana unatakiwa utege masikio yako ya rohoni ili upokee kile Mungu anataka kusema na roho yako. Pamoja na kwamba tuko katika ndoa na familia, lakini hapa tunamsikiliza Mungu, kila mtu na roho yake, kila mtu na nafsi yake, kwa sababu wakati wa kuondoka utaondoka mwenyewe kama ulivyokuja. Hata mapacha huwa mmoja anatangulia peke yake, anafuata. Mimi nimewahi kusimamia uzazi wa mapacha wangu mwenyewe, nilikuwepo kabisa. Ni mapacha, lakini kila mtu anatoka kwa zamu yake, hakuna anaotoka kwa mkupuo. Wanaachiana nafasi.
ya masaa au madakika au itakavyokuwa. Kimsingi ni kwamba kila mtu anapokea ujumbe kwa roho yake na nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Virutubisho vya imani ni katika mstari wa Mathayo sura ya 6, sura ya 5 mstari wa 6, Mathayo 5:6. Mathayo 5:6 imeandikwa, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye kiu na njaa, wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Katika haya huu mstari kuna maneno matatu yanahitaji tafsiri. Kuna neno njaa, kuna neno kiu, kuna neno haki. Hiyo watashibishwa wote hatuhitaji tafsiri, tunaelewa kushibishwa ni nini. Lakini Yesu aliposema maneno haya ametumia misamiati halisi ya maneno halisi, lakini akiwa ana maana nzito ya kiroho ambayo ndiyo hasa ujumbe mkuu. Lakini tuanze pia na tafsiri tu ya hii misamiati kwa haraka. Njaa inahusu chakula, kiu kinahusu maji. Kwa hiyo mpaka hapo hatutaki tena mzozo wa kubishana njaa maana yake nini, kiu maana yake nini. Ila neno haki, hapo ndipo panahitaji tafsiri. Kifupi, neno haki linalotajwa hapo ni hali ya kuhesabiwa haki na Mungu, ni kibali cha Mungu, kupata kibali cha Mungu, kuhesabiwa haki na Mungu, kukubaliwa na Mungu bila hatia, kuwa huna hatia au kuonekana mnyoofu mbele za Mungu. Yote hiyo ina maana ya hiyo haki, kwamba heri wenye njaa na kiu ya kibali cha Mungu, ya kukubaliwa na Mungu, ya kuhesabiwa haki na Mungu, ya kuonekana na kutambulikana kuwa wanyoofu mbele zake Mungu. Anasema wenye njaa na kiu ya namna hiyo watashibishwa. Nani anayewashibisha? Mungu mwenyewe, kwa sababu ndiye mwenye chakula na maji ambayo ni virutubisho vya roho. Bwana Yesu asifiwe. Sijakupoteza bado. Tuko pamoja? Maana nasema sijakuelewa bado. Utanielewa tu. Kama humo ndani utanielewa tu. Na hutoki bila kunielewa. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Sasa nini kinachoshibishwa? Nini kinachoshibishwa? Kinachoshibishwa ni imani. Imani. Waebrania sura ya 10 mstari wa 38 anasema, Waebrania 10:38 anasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Neno ataishi kwa Kiyunani ni neno zao. Zao maana yake lina maana ya kuishi, kwa maana ya kuwa na uzoefu wa karama za Mungu, wa karama ya uzima wa Mungu, karama ya uzima wa Mungu ambayo inakuwa ndani ya imani, ambayo inapokelewa kama zawadi kutoka kwa Mungu. Imani hiyo inapokelewa kama zawadi kutoka kwa Mungu ikiwa na imesheheni uzima. Sasa ili imani hiyo iweze kuwa halisi, kutenda kazi, kukua, inahitaji virutubisho vya imani.